Huenda penzi la Amber Lulu likawa limevunjika kupitia ukurasa wa Instagram wa mpenzi wake, of course, au unaweza kusema aliyokuwa mpenzi wake, kutokana na kitu ambacho amekiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lona, of course, ambaye amemtambulisha tu siku za hivi karibuni kama mpenzi wake na anaenjoy sana kuwa kwenye mapenzi na Rona. Rona ni huyu mchizi ambaye ni video vixen, kawa video vixen kwenye ngoma nyingi sana. Moja kati ya ngoma ambayo amekuwa video vixen ni ngoma ya msanii wake Nandy, of course, yule Yami, ile video ambayo ilikuwa na mandhari fulani hivi kama ya bush bush na vitu kama hivyo, ndo alikuwa video vixen huyu mchizi. Sasa Amber Lulu alikuwa na mahusiano na huyu Rona. Sasa at the end of the day Rona amekuja kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, amesema kwamba, ngoja nikusomee hapa, of course, chap chap alivyoposti. Amekuja kuandika hapa kwamba single again. Single again inamaanisha kwamba hayupo kwenye mahusiano tena, yani Rona mchizi mwenyewe ndio huyu hapa, of course, kama utakuwa umfahamu, ambaye ni video vixen maarufu sana hapa Bongo. Sasa amekuja kuposti hapa kwamba single again, anamaanisha kwamba hayupo kwenye mahusiano tena. Siku za hivi karibuni tu walifanyiwa mahojiano kwenye kipindi cha Refresh, of course, na walizungumza vitu vingi sana. Moja kati ya kitu ambacho walikizungumzia ni kuhusiana na issue ya Amber Boshen kuingilia mahusiano yao. Amber Boshen alikuwa anaongea vitu vingi sana kwamba hawa watu hawatafika mbali cause huyu mwamba Lona yeye anamfahamu. Nataka nikukumbushe tu kidogo kitu ambacho kilizungumziwa na Amber Lulu na huyu Lona baada ya kuulizwa swali kuhusiana na Amber Boshen. Kuna vitu ambavyo aliviongea hapa, nataka umsikie tu kidogo.
Za ulisi hatuwezi, tuna nyumba zetu.
No, nisikize
Ah, twende bana.
bwana brother.
Okay, asante mwanangu kwa kuja na sawa. Yeah.
Bwana uso.
Achana bwana, wewe ushaambia Mpemba. Yeye Mtalibani ana nini mpaka leo? Hebu twende bana. Si mzuri yule, kwani asiwe na gari hata la kutembelea? Anakaa nyumba ya ulisi. Za ulisi.
Yo, sasa huyo ni Amber Lulu na huyu Lona ambavyo aliulizwa hayo maswali kupitia kipindi cha Refresh cha Wasafi FM. Of course hayo ndio maneno ambayo waliongea baada ya kusikia kwamba Amber Boshen kuna vitu ambavyo anavizungumza. Sasa Amber Lulu alikuwa anaonekana ni mtu ambaye ana furaha sana na mahusiano yake. Sasa nikipita hapa kwenye page yake ya Instagram, of course kutana na post ambayo amemposti Rona, of course kuna video ambazo alikuwa akamposti posti vitu kama hivyo. Ukiachana na hii video ambayo ameifanya, then sione video nyingine ambayo amemposti Lona ambaye ni mpenzi wake, au unaweza kusema kuwa alikuwa mpenzi wake. Sasa ni kitu ambacho watu wengi sana wanajiuliza, cause Amber Lulu katoka hivi karibuni tu, yani kwenye mahusiano yake mengine ambayo ni ya Amber Boshen, ameachana naye na kuna vitu vingi sana ambavyo vilitokea mpaka kupigwa na vitu kama hivyo, mpaka akaja kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kaumizwa. Watu wengi sana walikuja kumpa pole, akiwemo Shilole, Shetta na vitu kama hivyo. Of course akaja kufungua kwamba ameingia kwenye mahusiano mapya na huyu Lona na anaenjoy kinoma noma, yani mpaka amefikia hatua ya kutoa naye video, na huyu Lona alikuwa kama video vixen kwenye hiyo video ambayo ameitoa. Sasa Lona at the end of the day leo amekuja kufungua kwamba yuko single. Sasa ni kitu ambacho kinashangaza, of course, because haya mahusiano yao hayajaanza muda mrefu sana, yani kama miezi tu hivi, kama miezi miwili of course ndo waliweza kuweka mahusiano yao public kwamba wana date. Sasa labda ni vijana wa mjini bwana, sinaelewa tena, inawezekana ka wanatrendisha tu, labda Amber Lulu anatafuta kiki kutokana na ngoma yake ambayo ameitoa, cause Amber Lulu yeye hajaposti kitu chochote, ila Lona ndo kaja kuandika kwamba I'm single again. Of course alikuwa single akaja kumpata Amber Lulu. Sasa kwa kitu ambacho amekiandika it means kwamba yupo single tena. Kuna mtu ambaye ameshakwaruzana naye ambaye ni Amber Lulu, lakini Amber Lulu haja kuposti posti yoyote kuhusiana na hiyo issue ya kuwa single na vitu kama hivyo. Inawezekana pia wakawa wameachana. Ngoja nijaribu kumtafuta hapa Lona kwenye watu ambao amewafollow Amber Lulu, of course. Jaribu kumuona hapa kama Lona kamfollow. Of course Lona yupo kamfollow, bado inaonekana hapa kamfollow, na kuna watu ambao wamemfollow. Ngoja nimsearch hapa kama nitamuona Lona hapa, of course. Ngoja nimsearch hapa chap chap, namuona Lona kamfollow hapa kupitia page yake. Though ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa wawili hawa, au ndo kiki ambayo inatafutwa, au ndo ile tunachana ila hatuachane kwa ugomvi, of course.
Cause Amber Lulu yeye hajaposti kitu chochote, lakini Lona ndo kaja kusema kwamba I'm single again. Of course ni kitu ambacho kinaendelea huko kati ya Amber Lulu na Lona of course, lakini kwenye peji yake Amber Lulu hakuna kitu chochote ambacho amekiposti, na kuna posti ambayo niliiona hapa nilishangazwa sana of course, akiwa anamchumu chumu huyu kaka ambaye anaonekana hapa kwenye picha akisema kwamba ni birthday yake na anampenda kinoma noma, yani kama unavyoiona hii video akiwa anambusu hapa huyu mchizi ambaye anaonekana hapa kwenye picha. So labda Amber Lulu kapata chimbo lingine la kwenda kuishi na vitu kama hivyo, inawezekana. Hayo ni maneno tu ya wananzengo of course. So ni kitu gani ambacho kinaendelea? Wewe pia labda ni vijana wa mjini bwana, sinaelewa tena, inawezekana ka wanatundisha tu, labda Amber Lulu anatafuta kiki kutokana na ngoma yake ambayo ameitoa, cause Amber Lulu yeye hajaposti kitu chochote, ila Lona ndo kaja kuandika kwamba I'm single again. Of course alikuwa single akaja kumpata Amber Lulu. Sasa kwa kitu ambacho amekiandika it means kwamba yupo single tena. Kuna mtu ambaye ameshakwaruzana naye ambaye ni Amber Lulu, lakini Amber Lulu haja kuposti posti yoyote kuhusiana na hiyo issue ya kuwa single na vitu kama hivyo. Inawezekana pia wakawa wameachana. Ngoja jaribu kumtafuta hapa Lona kwenye watu ambao amewafollow Amber Lulu of course. Jaribu kumuona hapa kama Lona kamfollow. Of course Lona yupo kamfollow, bado inaonekana hapa kamfollow, na kuna watu ambao wamemfollow. Ngoja nimsearch hapa kama nitamuona Lona hapa of course. Ngoja nimsearch hapa chap chap, namuona Lona kamfollow hapa kupitia page yake. Though ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa wawili hawa, au ndo kiki ambayo inatafutwa, au ndo ile tunachana ila hatuachane kwa ugomvi of course. Cause Amber Lulu yeye hajaposti kitu chochote, lakini Lona ndo kaja kusema kwamba I'm single again. Of course ni kitu ambacho kinaendelea huko kati ya Amber Lulu na Lona of course, lakini kwenye page yake Amber Lulu hakuna kitu chochote ambacho amekiposti, na kuna posti ambayo niliiona hapa nilishangazwa sana of course, akiwa anamchumu chumu huyu kaka ambaye anaonekana hapa kwenye picha akisema kwamba ni birthday yake na anampenda kinoma noma, yani kama unavyoiona hii video akiwa anambusu hapa huyu mchizi ambaye anaonekana hapa kwenye picha. So labda Amber Lulu kapata chimbo lingine la kwenda kuishi na vitu kama hivyo, inawezekana. Hayo ni maneno tu ya wananzengo of course. So ni kitu gani ambacho kinaendelea? Wewe pia unaweza ukaniandikia comment yako hapo. Unadhani Amber Lulu kaachana na Lona, mchizi ambaye unaweza kumtambulisha hivi karibuni na ni video vixen maarufu sana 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 hapa Bongo? Unaweza ukaniambia hapo, ukaniandikia comment yako, au Amber Lulu anatuchanganya tu wananzengo kwamba au kutokana na video yake ambayo ameachia kuna namna anatafuta upenyo wa video yake iende. Unaweza ukaniandikia hapo kwenye sema comment, then usisahau kusubscribe The Third TV and make sure una turn on alama notification. Mpaka wakati mwingine tena, Jessica Ram, bye bye.